Tena bwana, jana kuliweza kufanyika birthday ya Rayvanny, alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa hapo nyumbani kwake na kuweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwa mrembo mwingine ambaye ni huyu hapa. Rayvanny aliweza kumposti akiwa amekuja kumpa company usiku huo wa kusherehekea birthday hiyo ambayo ilifanyika jana. Sasa hapa kuna za ndani kabisa tetesi zilizopo kwa sasa. Inasemekana kwamba Rayvanny pamoja na mzazi mwenzake huyo ambaye ni mpenzi wake Fahyma wana ugomvi mzito. Tayari mambo yamevurugika huko. Kwa sasa wameweza kuachana na ndio maana jana hakuweza kuonekana Fahyma katika shughuli hiyo ya birthday ambayo ilifanyika nyumbani kwa Rayvanny na kuweza kuhudhuriwa na watu mbalimbali ikiwemo mastaa, marafiki wa karibu pamoja na ndugu wa Rayvanny ambao waliweza kujitokeza kwa ajili ya kwenda kumpa company msanii huyo Rayvanny. Sasa jambo hili limeendelea kutendi kwa sababu Fahyma ameonyesha kabisa kwamba kwa sasa hayupo katika mahusiano ya kimapenzi na mzazi mwenzake huyo Rayvanny baada ya siku ya jana kutokuonekana katika birthday hiyo, na alionekana mtoto huyo pekee Rayvanny ambaye yeye aliweza kumfanyia surprise babake huyo Rayvanny. Nitawekea hapa video mwishoni uweze kushuhudia tukio zima ambalo liliweza kufanyika siku ya jana hapo nyumbani kwa Rayvanny katika kusherehekea birthday hiyo ya msanii Rayvanny usiku wa jana kuweza kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali ambao waliweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuungana kwa pamoja katika kusherehekea birthday hiyo ya msanii Rayvanny. Lakini kuna mwanamke ambaye alionekana akiwa beneti sana na Rayvanny usiku wa jana na kuweza kuzua taharuki na kusemekana kwamba huenda ndio mpenzi mpya wa Rayvanny ambaye aliweza kualikwa katika kusherehekea birthday hiyo jana usiku na kuweza kuonekana katika posti mbalimbali ambazo pia Rayvanny aliweza kushare katika mitandao ya kijamii kuonyesha kwa sasa yupo katika mahusiano na mwanamke mwingine. Penzi lake na Fahyma limeweza kumalizika, limeweza kuisha na kwa sasa wako wanalea tu mtoto, hakuna mahusiano ya kimapenzi yoyote kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma kutokana na kitendo cha Fahyma kutokuja katika birthday ya Rayvanny na kuweza kuonyesha kwamba hayupo tena katika maisha ya Rayvanny, ameamua kuweza kumove on na kwa sasa wanalea tu mtoto, hakuna mahusiano tena ya kimapenzi kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Na jana Fahyma aliamua kuweza kumruhusu tu mtoto akasherehekee birthday hiyo na baba yake Rayvanny, na Rayvanny aliweza kuonekana akiwa pamoja na baba yake, huku Rayvanny akiwa ana furaha tu baada ya kuweza kumuona mtoto wake akiwa katika eneo hilo la birthday na kuweza kusherehekea kwa pamoja. Kama unavyoona hapa, jambo hili ambalo liweza kutend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Rayvanny ameweza kufikisha miaka 31, ameweka wazi kuweza kuweka wazi mashabiki kwamba kwa sasa amefikisha miaka 31, japokuwa masta wengi huwa wanaficha miaka yao, lakini yeye ameweka wazi kwamba ana miaka 31, na jana usiku ameweza kusherehekea birthday yake hiyo nyumbani kwake, na huku mzazi mwenzake huyo Fahyma kugoma kwenda katika sherehe hiyo ya kusherehekea birthday ya mzazi mwenzake huyo Rayvanny, na kuamua kuweza kumtuma mtoto aende pasipo uwepo wake yeye kama mama katika malezi ya pamoja. Na Rayvanny jana aliweza kuonekana akiwa pamoja na babake huyo Rayvanny wakiwa wana furaha baada ya Rayvanny kuweza kumuona mtoto wake amefika hapo katika tukio zima la kusherehekea birthday. Hii ni dhahiri kabisa kwamba kwa sasa Rayvanny pamoja na Fahyma hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi na imebaki story, wamebaki kulea mtoto tu. Hili ni jambo kubwa ambalo limeendelea kutenda katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.
Oh my God. Oya, birthday boy. Ishiko siasa. Yaani wewe zombie wewe. Umenikalisha muda wote turekodi session si nini?
Bana birthday boy. Viva fucking boy.
Oh my God. Oh my God.
Birthday to you.
Thank you.